Kisha nikaona katika mkono wa kulia wa yule aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi hati iliyoandikwa ndani na nje,
ambayo ilikuwa imefungwa na mihuri saba.
Tena nikamwona malaika mwenye nguvu akitangaza kwa sauti kuu, ni nani anayestahili kufungua hati hii na kuvunja
mihuri yake? Lakini hakupatikana mtu mbinguni, juu ya nchi, wala chini ya nchi
aliyeweza kufungua
hati hiyo wala kuitazama.
Nililia sana kwa sababu
hakupatikana mtu aliyestahili kuifungua hati
hiyo
wala kuitazama.
Hey, kisha mmoja wapo wale wazee akaniambia, tazama yule simba wa kabila la Yuda,
usilie, wa ukoo wa Daudi, Yeye anaweza kufungua hati hiyo na kuvunja mihuri yake saba.
ameshinda.
Mwana-Kondoo, Mwana-Kondoo,
hey, wewe unastahili,
Mwana-Kondoo, Mwana-Kondoo,
Mwana-Kondoo, kuichukua hati katikati ya kile kiti cha enzi na wale wanne na wale wazee, nikaona mwana amesimama akionekana
viumbe kondoo kama amechinjwa.
Alikuwa na pembe saba na macho saba, ambayo ni wale roho saba wa Mungu waliotumwa ulimwenguni kote.
Huyo mwana kondoo akaenda
akaichukua ile hati kutoka kwenye mkono wa kulia aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi.
wa yule Oh, alipokwisha kuichukua ile hati, wale viumbe wanne pamoja na wale
wazee 24
walianguka mbele ya yule
mwana-kondoo, kila mmoja wao
alikuwa na kinubi
na walikuwa wameshika ya dhahabu yaliyojaa ubani,
mabakuli ambao ni maombi ya watu wa Mungu.
Na wakaimba wimbo mpya,
Mwana-Kondoo,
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 wewe unastahili,
Mwana-Kondoo, Mwana-Kondoo,
Mwana-Kondoo, kuifungua mihuri kwa sababu wewe uliuawa
na kwa damu yako
ukamnunulia Mungu katika kila kabila na kila lugha, watu wa kila jamaa na kila taifa.
watu kutoka Umewafanya hawa wawe ufalme wa kumtumikia
na makuhani Mungu wetu,
na watatawala ulimwenguni. Mwana-Kondoo anastahili kupewa
aliyeuawa na utukufu na sifa
na heshima milele.
Kisha nikasikia kila kiumbe mbinguni na duniani, juu ya nchi
na chini ya nchi,
baharini na vyote vilivyomo baharini, wakiimba,
baraka na heshima
na utukufu na uweza ni wake
yeye aketiye
juu ya kiti cha enzi
na kwa Mwana-Kondoo
hata milele na milele.
Na wale viumbe wenye
Na wale viumbe wenye uhai
wane wakasema,
Amina. Na wale wazee
wakaanguka kifudifudi